Ni Mungu pekee wa kumshukuru kwa sababu ametupatia pumzi ya uhai alafu hatuilipii kabisa. Kwa hiyo sifa na shukrani zimfikie yeye. Ila asante sana kwa sababu umejiunga na mimi tena, ikiwa ni Jumatano nyingine hapa hapa kupitia Ringo TV. Hii hapa hivi ni Youthline, kipindi pekee mahususi kwa ajili ya vijana umri wa miaka 18 mpaka 45. Tunajishughulisha na shughuli za kimaendeleo nyingi sana ambazo zinakuwa zinatuingizia vipato na maisha yetu yanazidi kuwa mazuri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho inatakiwa leo tuweze kujifunza mimi pamoja na wewe. Katika shughuli zetu za kimaendeleo ambazo tunakuwa tunazifanya, tunatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha tunafika pale ambapo tunahitaji kufika. Lakini pia tunatumia akili nyingi sana kuhakikisha tunafika pale ambapo tunahitaji kufika. Ila vijana, kuna msemo huwa wanasema kwamba mjini inatakiwa tutumie sana akili, ila nguvu upande mwingine ule. Sasa leo mimi nahitaji tujifunze ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi zetu, shughuli zetu za kimaendeleo kwa kutumia akili pasipo kutumia nguvu nyingi sana. Hatutaki kuweza kujitutumua kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha tunafanya kazi zetu vizuri. Tunatakiwa kuweza kutumia tu akili na kazi zetu zinakuwa fresh kabisa. Ni vipi tutafanya kazi kwa kutumia akili pasipo kutumia nguvu nyingi sana? Jiunge pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nguvu ya kutosha leo ninapewa na Dr. Ringo Mou. Asante sana kwa Dr. Ringo kwa sababu ametuletea CD za aina mbili ambazo zinabadilisha kabisa maisha yetu kwa kipindi hichi cha sasa hivi. CD ya kwanza inahusu tabia 7 wanazokuwa nazo matajiri pindi wanapopata pesa. Unajua kila mtu anahitaji kuwa tajiri. Wewe pia unahitaji kuwa tajiri, mimi pia hapa ninahitaji kuwa tajiri. Na ili kufika kwenye utajiri huo ni lazima tuweze kuwaangalia watu ambao wametangulia, watu ambao wameshatutangulia sisi. Ni njia gani ambazo wamepitia, ni sehemu zipi ambazo walipitia mpaka wamefika kwenye utajiri huo. Sasa kuna tabia ambazo wanakuwepo nazo matajiri hawa pindi wanapopata pesa. Unazijua tabia hizo ni zipi? Wewe ukipata pesa yako, kitu cha kwanza unafanya nini? Kuna watu wengine wanapopata pesa hapo hapo wanaanza kuitumia hiyo pesa pasipo hata kuipangilia. Je, unahisi wapo sahihi katika matumizi yao ya pesa? Dr. Ringo katufundisha jinsi ya kuitumia pesa. Hatumaanishi ni lazima uwe tajiri kiasi gani ama uwe na hela nyingi kiasi gani. Anachomaanisha kwenye hiyo CD ni kwamba hiyo hiyo 5,000 ambayo unakuwa unaipata wewe, hiyo hiyo 10,000 ambayo unakuwa unaipata wewe, kuna jinsi ya kuipangilia vizuri, na utakapoipangilia vizuri basi itakuwa ni njia kati ya njia nyingi za kukufanya wewe uweze kuwa tajiri, kwa sababu utakuwa unaiheshimu pesa. Hiyo ni CD ya kwanza. Lakini CD ya pili inahusu mtiririko sahihi wa malipo kwa biashara ambayo imefanikiwa. Una biashara, una watu ambao unatakiwa uweze kuwalipa kila baada ya muda fulani hivi. Je, unawalipa sahihi? Unajua ni mtu gani anayeanza kulipwa na ni yupi anakuwa wa mwisho kulipwa? We ni wangapi kujilipa katika biashara yako ambayo unaifanya? Unaweza ukawa unajilipa wa kwanza kwa sababu biashara ni ya kwako, wewe ndio uliyetafuta idea, wewe ndio ulitafuta capital, na wewe ndio unafanya kila kitu ili biashara yako iweze kwenda safi. Labda unajilipa ukiwa wa kwanza, unahisi upo sahihi? Jibu ni hapana, unakosea kujilipa ukiwa wa kwanza. Kuna mtu ambaye anatakiwa aweze kulipwa akiwa wa kwanza. Unamjua ni nani? CD ya Dr. Ringo inakuhusu. Inunue, ni bei nafuu kabisa. Kipato cha Mtanzania wa kawaida kinamruhusu Mtanzania yoyote kuweza kuipata CD hii. Unaweza ukapata zote mbili, lakini unaweza ukachagua moja kati ya hizo mbili na utaona jinsi biashara yako na maisha yako kiujumla yatakavyobadilika. Tuwe wote mpaka mwisho. Hii ni Youthline unaitizama na inaletwa kwako na Ruben Pius Masunu Machum. Karibu. Huu ndo muda maalum sasa wa kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukatumia akili pasipo kutumia nguvu nyingi sana, pasipo kujitutumua sana. Unakuta mtu anafanya kazi kwa kutumia nguvu nyingi sana mpaka sometimes unamuonea huruma, kwa nini anatumia nguvu nyingi sana kuweza kukamilisha kitu ambacho anataka yeye kiweze kukamilika. Lakini kuna njia ambazo tukizifuata na kuzitumia njia hizo sahihi kabisa, tutakuwa tunafanya kazi zetu very smart kuliko kutumia nguvu nyingi sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe kama kijana unajishughulisha na shughuli zako za kimaendeleo, unatakiwa uweze kuplan ni kitu gani unatakiwa kukifanya kesho.
Unatakiwa uweze kuplani ni kitu gani ama ni vitu gani unavyotakiwa kuvifanya kabla siku ya leo haijaisha. Yaani mambo ya kesho tunayaplani leo. Na ni vizuri zaidi kuweza kuyaplani mambo haya unapomaliza shughuli zako za siku nzima. Muda mzuri unakuwa ni jioni ama ni usiku. Sasa muda kabla haujalala, hakikisha una plani kila kitu unachotakiwa kukifanya siku inayofuata. Njia nzuri zaidi ni kuchukua diary yako, ni kuchukua sehemu yoyote ile ambayo unaweza uka note down vitu vyako vyote, hata vikiwa 30, hata vikiwa 10, viandike vitu vyote ambavyo wewe unahitaji kuvifanya kwa siku ambayo inafuata. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia kwamba hata malengo yako ambayo unakuwa umepanga kuyakamilisha kwa siku inayofuata itakuwa ni virahisi wewe kuweza kuyakumbuka, na pia mafanikio yako yanachangiwa kwa wewe kuanza kuyaandaa siku kabla haujaanza kufanya kazi hizo. Namaanisha kwamba unapoyaandika yale mambo yote unayotakiwa kuyafanya siku inayofuata, hiyo siku itakapofika kwako wewe itakuwa ni rahisi sana, hautatumia nguvu nyingi sana kuweza kujua unatakiwa kuweza kufanya nini. Kitu ambacho huwa kinaniudhi ni pale ambapo mtu anaamka lakini hajui ni kitu gani anatakiwa akifanye kwa siku hiyo. Unaona ni upotevu wa muda, mtu anapoteza muda mwingi sana kuanza kufikiria afanye kitu gani, kitu ambacho angeplani jana yake ingekuwa ni rahisi sana kujua kwamba ninapoamka natakiwa nifanye 1, 2, 3 na anamaliza. Unajua Waafrika wengi sana, Watanzania wengi sana hatuna utaratibu wa kuweza kuplani vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuvifanya, lakini tukiwa na utaratibu huu basi hata kazi zetu tutazifanya kwa akili tu ambayo ni ya kawaida pasipo kutumia nguvu nyingi sana. So unakuta mtu akishamaliza kuplani vitu anavyotakiwa avifanye kwa siku hiyo hiyo, anataka aanze kuvifanya siku hiyo hiyo, ajipi muda wa kuanza kufikiria. Ndio maana unakuta watu wengi wanatumia nguvu nyingi sana kukamilisha vitu ambavyo wanataka waweze kuvifanya, ni kwa sababu tu hawakuweza kuviplani vitu hivyo siku moja kabla. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kitakufanya wewe uweze kufanya kazi yako very smart kuliko kutumia nguvu nyingi sana. Sasa baada ya kuwa umesha plani vitu vyote ambavyo unahitajika kuweza kuvifanya kwa ajili ya siku ambayo itaanza, kuna kitu kingine pia ambacho unatakiwa uweze kukifanya. Ni jinsi gani utaweza kutimiza vitu vyote hivi ambavyo umeweza kuviplani wewe na kuvinote down. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kufuata sheria ya 80/20, sheria ya kazi ya 80/20. Sheria hii ya kazi inasema kwamba unapotaka kufanya vile vitu vyote ambavyo umeweza kuvipangilia kwa siku ambayo tayari imeishapita, inatakiwa uweze kuangalia vitu viwili vya muhimu sana ambavyo ni lazima kuvifanya. Narudia, vitu viwili vya muhimu sana ambavyo wewe unatakiwa kuweza kuvifanya. Unaweza kuwa ume note down vitu 10 ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya kwa siku ambayo inafuata, lakini katika vitu hivi 10 kuna vitu viwili inatakiwa uweze kuchagua, na katika vitu hivi viwili ambavyo unavichagua viwe ni vya muhimu kuliko 8 vingine vyote ambavyo umeweza kuviacha. Haimaanishi vingine sio vya muhimu, hapana. Tunachomaanisha ni kitu kimoja, kwamba hata muda ukikosekana wa kumaliza vitu vyote hivi, lakini hivi viwili huo umevifanya na kuvimaliza. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia kwamba hata mafanikio yako yanakuwa yameweza kusogea mbele, kwa sababu kwa kufanya vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana, mafanikio yako unakuwa umeyachangia kwa 25% hadi 50% kwa kuweza kufanya vitu viwili ambavyo ni vya muhimu kuliko vitu vyote. Na siku zote utakapofanya hivyo siku kwa siku na kuhakikisha umemaliza vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana, basi mafanikio yako wewe yatakuwa karibu sana, ama yatakuwa yakizidi kuongezeka, kwa sababu unaanza na vile vitu ambavyo ni vya muhimu kuliko vitu vyote. Hicho ni kitu kingine ambacho kinafanya vijana wengi tunafanya kazi very smart pasipo kutumia nguvu nyingi sana. Kumbuka bado tunaziangalia njia ambazo zinatusababisha sisi tuweze kufanya kazi zetu very smart, not harder. Kutokana na Brian Tracy alisema kwamba muda mwingi sana unapotezwa pasipo kufanya kazi. Sasa Brian Tracy alisema kwamba 50% ya muda unapotezwa pasipo kuufanyia kitu chochote kile. Hii inamaanisha kwamba watu wanapenda sana mapumziko. Kitu kingine ambacho hautakiwi kukifanya Katika plan zako ni kujipa mapumziko ya muda mrefu sana katika kazi zako. Ukitaka ufanye kazi zako very smart, not harder, hautakiwi kujipa mapumziko marefu sana. Hii inanikumbusha pia katika zile shule za primary huko mitaani, wanaposikia kengele ya mapumziko wanashangilia na kupiga sana kelele kwa sababu muda wa mapumziko unakuwa umefika. Inamaanisha wanapenda sana mapumziko. Lakini muda wa kurudi darasani sasa, kengele ya darasani inapopigwa warudi darasani, hawashangilii tena. Tena sometimes wanarudi darasani kwa kujivuta sana. Hivyo hivyo pia katika kazi zetu sisi, watu wengi sana wanapenda kufanya, watu wengi sana wanapenda muda mrefu wa mapumziko kuliko ule muda wa kufanya kazi. Ndio maana Brian Tracy ametoa takwimu hiyo kwamba 50% ya muda ambao tupo nao binadamu wengi upo tunauchezea, hatuufanyii kazi yoyote. Lakini utakapopanga muda wa mapumziko katika plani zile ambazo utakuwa umeshaziplani, vitu ambavyo utakuwa umepanga kuweza kuvifanya kwa siku ambayo inafuata, jipangie pia na muda wa mapumziko kwamba nitafanya kazi kwa nusu saa, lakini pia nitapumzika kidogo, kuiweka tu akili sawa, ili baadaye uweze kurudi na kuendelea na shughuli zako za kimaendeleo. Lakini sasa utakapofanya kazi kwa nusu saa, ukapumzika tena nusu saa, kumbuka una mambo mengi sana ya kufanya. Aidha umejipangia kufanya mambo 10 kwa siku hiyo. Sasa utakapofanya kazi kwa nusu saa na kupumzika nusu saa, utamaliza mambo yote? Jibu ni kwamba huwezi kumaliza mambo yote, kwa sababu muda wa kazi pia unajulikana na muda wa kurudi nyumbani pia unajulikana. Kwa hiyo hauwezi kumaliza kila kitu. Ndipo hapo sasa utakapokuta mtu anapigana sana, anatumia nguvu nyingi sana kumaliza kazi zake, ni kutokana tu amepumzika kwa muda mrefu. Lakini ule muda kama asingeuchezea kuweza kupumzika kwa muda mrefu vile, huenda shughuli zake zile zote angezimaliza. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kuwa na mapumziko, lakini yasizidi sana, yasiwe ya muda mrefu. Na kwa kufanya hivyo, basi kazi zetu zitakuwa very smart na hatutatumia nguvu nyingi sana kuweza kuzikamilisha kazi zetu. Tumalizie na hichi kitu kingine, unatakiwa uweze kuujali muda wako kama vile unavyoithamini pesa, kama vile unavyoijali pesa. Ukiwa na pesa hauwezi kununua kila kitu ambacho unakiona mbele yako. Kwa kuithamini pesa yako utapanga ni kitu gani cha kununua na kitu gani hauwezi kukinunua. Hivyo hivyo pia muda wako ni wa muhimu na wa thamani sana. Kwa kuujali muda wako, basi utaweza kufanya kazi zako kwa akili na bila kutumia wala kujifosi kwa nguvu nyingi sana. Hii inamaanisha kwamba unapoujali muda wako, ina maana tokea jana utakuwa umeshajua kwamba leo ni vitu gani ambavyo wewe unatakiwa uweze kuvifanya, na kila kitu kitakuwa kina muda wake. Kwa hiyo kwa kufanya vile utakuwa unaujali muda wako kwamba ukifika muda fulani ni muda wa kufanya kitu fulani, ni muda wa kufanya kazi fulani, na utakapofika muda fulani kazi fulani natakiwa niwe nimeshaifanya na imekwisha kabisa. Kwa hiyo kwa kujali muda wako vile, ina maana utakuwa unatumia akili tu pasipo kutumia nguvu nyingi sana kuweza kuikamilisha kazi yako. Lakini pia kuna kazi nyingine huwa zinajitokeza ambazo tunakuwa hatujazipanga katika mipango yetu. Sasa zile kazi pia zinapojitokeza, hemu angalia na uzito pamoja na umuhimu wa ile kazi. Kama ni ya muhimu sana, kama ina uzito wa hali ya juu, ina ule uzito wa kazi ile unakuforce wewe kuweza kuifanya kwa siku hiyo, basi haina budi kazi hiyo kuweza kuifanya. Lakini kama kazi imejitokeza na unahisi kabisa kazi hii haina umuhimu wa mimi kuweza kuifanya, ujali muda wako, kwa sababu muda wako pia ni pesa. Hautakiwi kuweza kujichosha kuifanya kazi hiyo ambayo imejitokeza wewe ulikuwa hauna mpango wa kuifanya. Kwa kufanya hivyo, inamaanisha kwamba utakuwa unatumia akili na hautumii nguvu nyingi sana kuweza kukamilisha mipango yako, kuweza kuifanya kazi yako, ili kwamba maisha yako na malengo yako yaweze kutimia, uweze kufika pale ambapo wewe umepanga kufika kwa siku hiyo. Kama unahitaji kuyabadilisha maisha yako yanayokuja, anza kuchukua action sasa hivi, usisubirie kesho wala siku ambayo inafuata, kwa sababu maisha yako ya kesho yanaanza kujengwa leo. Inatakiwa tuweze kufanya kazi zetu kwa kutumia akili na sio kutumia nguvu sana. Tunajua kuna muda unafika tunatakiwa kuweza kutumia nguvu, lakini inatakiwa kuweza kutumia akili nyingi sana ili kwamba kazi zetu ziweze kuwa nzuri na za kutosha. Kwa kufata mambo hayo ambayo nimeweza kukwambia, Utaweza kuona maisha yako ambavyo yatakuwa yanabadilika siku kwa siku, kwa sababu utakuwa umefuata misingi ya kuweza kufanya kazi kwa kutumia akili pasipo kutumia nguvu nyingi sana. Hapa ni mjini na akili ndio inapofanya kazi sasa hapa hapa. So unaweza ukaonyesha uwezo wako wa akili ambayo upo nayo katika kufanya mambo ama katika kufanya vitu vile vyote ambavyo wewe unakuwa umeshapanga kuweza kuvifanya. Asante sana kwa Dr. Ringo Mou kwa sababu ndo amenipa nguvu ya kutosha, unaniona mbele yako, na kama nilivyokuambia kwamba niko chini ya mikono salama ya CD zake mbili ambazo zinaenda kuyabadilisha maisha yako. CD ya kwanza inaongelea tabia 7 ambazo wapo nazo matajiri pindi wanapopata pesa. Tunaona matajiri wanapopata pesa ni vitu gani ambavyo wanaanza kuvifanya, ni mambo gani ya muhimu ya kufanya pindi unapopata pesa. Wewe pia najua unakamata pesa, je, unafata mambo hayo ambayo matajiri pia huwa wanafanya? Una tabia za matajiri? Na kama hauna tabia za matajiri pindi wanapopata pesa, basi wewe hauwezi kuwa tajiri. Na siku zote huwa tunaenda kwenye njia ile ile ya watu ambayo wametutangulia mbele. Kwa hiyo kama unataka kuwa tajiri, inatakiwa uweze kumwangalia tajiri ni vitu gani ambavyo anavifanya, na kwa kufanya hivyo wewe pia utakuwa tajiri very soon, kwa sababu utakuwa unapita kwenye njia zile zile matajiri wanazopita. Kama unapata pesa na kuanza matumizi yako hapo hapo, basi utakuwa unakosea sana. Dr. Ringo Mou ameelezea kwa kina zaidi na maisha yako yatabadilika utakapoipata CD hiyo inayoelezea tabia 7 za matajiri pindi wanapopata pesa. Lakini hiyo ni ya kwanza. Ya pili inaelezea biashara ambayo imefanikiwa. Je, ni jinsi gani ya kuweza kulipa mtiririko mzima wa malipo kwenye biashara ambayo imefanikiwa. Una watu ambao unatakiwa uweze kuwalipa. Je, huwa unaanza na yupi na unamaliza na yupi? Ama unaanza kujilipa wewe mwenyewe? Basi kama unaanza kujilipa wewe mwenyewe utakuwa unakosea sana. Dr. Ringo pia ameweza kuelezea ni njia zipi unazotakiwa uanze nazo, ni mtiririko upi wa malipo ambao unafaa, usije ukakimbiwa na wafanyakazi wako katika biashara yako, katika ofisi yako. Kwa hiyo CD hii pia itayabadilisha maisha yako, itabadilisha system nzima ya kazi katika kazi zako, katika biashara zako. Asante sana kwa Dr. Ringo. Lakini pia mimi ni nani niache kukushukuru wewe ambaye umechukua time yako na kunitizama. Hii hapa hivi ni YOUTHLINE. Tulikuwa tunapiga story kuhusiana na jinsi ya kufanya kazi zetu very smart kuliko kutumia nguvu nyingi sana. Unaitizama kupitia Ringo TV, na kama bado haujaanza kutufuatilia basi unachelewa sana. Mwambie na mwenzio kwamba Ringo TV hapa ndipo tunapoyabadilisha maisha ya watu wengi sana, na maisha ya watu yanabadilika pale tu anapoitizama Ringo TV, kwa sababu tunatoa vitu ambavyo hawezi kuvipata sehemu yoyote ile. Mimi naitwa Ruben Pius Masunu Machum. Tukutane tena Jumatano ijayo hapa hapa kupitia Ringo TV. I'm out.